Aneti Nyoni, Tumaini Habari.
Kutoka Dar es Salaam hadi nyanda za juu kusini, ambapo askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas Nyaisonga amefungua hija ya makatekista katika parokia ya Mtakatifu Mbaga Tuzinde Itumba, wilaya ya Ileje jimboni humo. Hii hapa ni taarifa ya Sister Martha Mwalugala ikisomwa studioni.
Ufunguzi huo wa hija ya makatekista ulianza kwa adhimisho la misa takatifu, ambapo Mhashamu Gervas Nyaisonga akawataka mahujaji hao kutumia nafasi hiyo kufanya mabadiliko ya kiroho na kimwili.
Njia ya unyenyekevu inapeleka kwenye wokovu. Ndugu zangu, yeye mmekuja kwenye hija ya makatekista, pamoja na mazuri yote ambayo mnayatamani hapa, pamoja na yote ambayo mmekusudia kuyaonyesha hapa, na yote yaliyopangwa myashiriki hapa, yote mazuri yafanyeni, lakini msisahau hili kubwa zaidi, ni nafasi adimu kwa mwaka mara moja kwenu makatekista ya kutumia nafasi ya kujichunguza ukiwa na wenzako wengi na watu wote wenye mapenzi mema, ukitamani kuwa mpya.
Aidha, Askofu Mkuu Nyaisonga amewasisitiza mahujaji hao kujikita kuwa Wakristo wa matendo na si kwa maneno tu.
Kisha hija hii uwe mpya katika kusali kwako, uwe mpya katika kuhusiana na wenzako. Kama ulikuwa mkorofi korofi, uwe mpya katika kuhusiana na wenzako, uwe mpya katika familia yako, katika kazi zako, katika kusali kwako, uonekane umezaliwa upya.
Padri Sililo Mwalyoyo ambaye pia ni mkurugenzi wa katekesi Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na paroko wa parokia ya Itumba amemshukuru Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga kwa namna anavyowaunganisha waamini jimboni humo.
Ni utaratibu ambao Baba Askofu Mkuu ameuanzisha katika jimbo letu, ambapo vikundi mbalimbali vya kitume wakiwemo walei, vyama mbalimbali vya kitume, makatekista, watawa na hata mapadre, amepanga hija zao kwa vipindi maalum. Katika hija tunapata mafundisho mbalimbali na semina mbalimbali ambazo mapadre, watawa na walei wazitoa kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Kristo katika hija husika.
Akizungumza na Tumaini Television, katekista ambaye ni mmoja wa mahujaji ameshukuru kwa kupata nafasi hiyo ya kuhiji.
Ninayo furaha kufika hapa na kufanya sala zangu katika hija hii. Ninatarajia nikitoka hapa niwe mtu mwenye furaha, niwe na amani kwa kuwa nimekuja kuhiji kama sehemu ya toba kwangu na kujipatanisha upya na Mwenyezi Mungu.